Ile hali ya kidonda unayoiona kwa mtu ile hali ile na yeye namna anavyojisikia ndivyo ilivyo ndani huko. Biblia inasema hivi, anasema na majeraha yako hayaponeki, hayana dawa. It means unapokuta mtu ana kidonda kisichopona ni ishara kwamba kuna watu wana vidonda ndani vinatokwa na damu. Maana yake ni nini? Maana yake ni nini? Ni kwamba kama hicho kidonda ni cha kiroho, anaweza kutumika kuwaumiza wengine, kwa sababu unapoona kidonda kinatokwa damu, unasikia huku ndani kuugua.
Amina. Amen.
I say, Yaani kama unamwambukiza mwingine ile hali ya nini maumivu. Si mimi ndo na kidonda kizito hapa, nyie mkikiona mnafanyaje? I say. So nikiwa na maumivu huku nitajaribu kusema hivi, nitakuwa namwendea kila kitu, kila mtu. Katibu, umemwona huyo? Yaani wewe acha tu. Nani umemwona? Acha tu. Nani unamwona? Yaani wote wanajua kwamba ndani una kidonda,
Amina.
ili wakuhurumie. Yaani mtu mwenye majeraha ndani huwa anatafuta kuhurumiwa.
Amina.
Hata nikwambie,
Amen.
usitafute kuhurumiwa, tafuta kupona hilo jeraha.
Amina.
Hilo jeraha ukisema kama, yani kadri unavyosema kwa huyu, kwa huyu, kwa huyu, linaongezeka, linatanuka, linatanuka. Ndiyo maana hospitali siku zote ukienda na kidonda lazima wakioshe, wakiwekee dawa, alafu wakikave ili kisionekane.
Hey. Hey.
Sasa kinapoonekana kinaleta mazingira mabaya. Yaani hizo dalili zote unazoziona za hospitali ndivyo ilivyo hata ulimwengu wa damu na wa roho. Lazima uoshe kwanza, uoshe kidonda. Jifunze nini? Kuosha nini? Mbona usemi tena? Osha nini? Hata kama mtu amekujeruhi, we osha. Tia nini? Dawa. Yaani tafuta neno la kufariji pale.
Amen.
Uone kama kiendelea, muone nani? Daktari. Maana yake nini? Nenda ukamuone mtu wa kiroho anayeweza kushughulika na hapo. Kama hautashughulikiwa, ni kwamba mwili wako au moyo wako utajaa vidonda kila sehemu. Yaani ukikataa kutibu kidonda haraka, kinatanuka hivi, kinatoa usaha. Na sasa kinapotoa usaha kikanuka, angalia hii, kikaanza kunuka kidonda. Mwanzo si walikuwa wanakusikiliza unayoyaleta, Wewe ndo unaanza kuwa mbaya. Matatizo unapoyapeleka mengi kwa watu, watu wanakubadilikia. Amekuja huyu wa majanga, naye na matatizo yake. Yaani yeye kila siku tu yeye ni matatizo tu. Yaani yeye ni matatizo. Sijui kama mnanielewa jamani. Yaani badala ya wewe kupona unaumizwa tena. Yaani kidonda kinapanuka, kinapanuka. Naongea na huyu mama anisikilize, huyu hapa.